Jina langu naitwa Joseph. Mara kadhaa nimekuwa nikikuona kwenye mtaa wetu. Nimekuwa nikitafuta sana nafasi ya kuonana na wewe ili nikueleze hiki ambacho nakwenda kukueleza siku ya leo. Kiukweli, samahani kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Kosi.
Kiukweli tangu nilipokuona kwa mara ya kwanza uliyavutia macho yangu. Moyo wangu ukapata hisia za kweli za upendo juu yako. Na nimekuwa nikitafuta nafasi hii niweze kuonana na wewe ili nikueleze ni kipi kilichopo katika moyo wangu. Kiukweli nakupenda sana Constancia. Naomba unipe nafasi katika moyo wako ili nikuoneshe kile ambacho natamani nikuoneshe katika maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye nadhani unastahili kuwa katika maisha yangu. Nakupenda sana Kosi.
Kiukweli kuhusu mapenzi nitakujibu. Okay?
Umesema nikupe muda Kosi. Naomba uandike namba zako za simu kwenye simu yangu ili unipe jibu kupitia mawasiliano.
Kwa sharti hili sitaki usumbufu. Nakupa namba lakini sitaki usumbufu.
Sawa, nitafuata chochote ambacho unakisema.
Okay. Poa.
Unajua mara nyingi niishaga tu kukuona, kwa hiyo nikasema sio vibaya leo nikuite ili nikwambie kitu kinachonisibu moyoni mwangu.
Nakusikiliza.
Sitaki nipoteze muda. Nakupenda sana. Nakupenda Kosti kuliko unavyofikiria. Na shauku yangu kubwa, nitafurahi sana endapo ukinikubalia, na nakuahidi endapo ukinikubalia, endapo ukanikubalia mimi Franco. Yaani vitu vizuri vizuri mbona havitokaa mbali na wewe kabisa. Kwa sababu sinione hivi kwetu sio wachovu unajua. Kwetu wanajiweza, ni uwezo aishi. Ni kitu ambacho tunajivunia kwa kwetu. Kwa vizawadi, vipete, cheni cheni, shingo yako anahitaji cheni nzuri, hujavaa cheni. Kwa vitu kama hivyo vitakukalia mbali kabisa. Sawa? Havitakukalia mbali, vitakukalia karibu. Naona nikakutisha kidogo. Kwa hiyo vitakukalia karibu, sawa?
Naomba unipe muda. Kwa sababu mwanzo nilikuwa nakuchukulia kama kakaangu. Kwa hiyo imetokea hiyo ghafla ghafla. Naomba muda.
Ila ni kweli nahitaji kuingia katika mahusiano, ila sitaki kukurupuka. Hawa natakiwa niwape mtihani.
Halo.
Halo Constancia.
Mambo. Mimi niko poa, sijui wewe. Pole kwa usumbufu. Nilikuwa naomba kama tutakuwa na muda kesho tukutane ili niweze kukujibu. Sawa, mna shida. Wapi? Saa ngapi? Na poa, hamna shida. Bye. Asante. Yes. Bado moja. Hey, Franco. Poa, vipi? Ya, niko poa. Nimekaa tu. Nimeshiba. Asante.
Hivi unakaa maeneo gani? Ah, kesho naweza nikaja nikakupa majibu yako. Ah, sasa mna shida, utakuwa free sanga? Ah, poa. Asante, bye. Ah, asante. Nimefuatwa na watu hawa wawili wananitaka kimapenzi. Mmoja ameniahidi atanipa kitu chochote ninachotaka, yaani kila kitu ninachotaka atanipa. Alafu wa pili yeye akaniambia tutakuwa tutapafuta. Yeye hana, yani hawezi akanipa kila kitu, lakini ananiambia atakuwa ananipa kile atakachokuwa amepata. Kwa hiyo naomba nishauri kati ya hao nikubali.
Sikia nikwambie kitu. Mwanaume mwenye pesa siku zote anaga mapenzi ya kweli, ila anatumia tu pesa zake kupata kile anachokitaka. Ila wanaume ambao hawana pesa, huo ndo wenye mapenzi ya kweli siku zote, na huo tunawapotezaga. Mwanaume mwenye pesa atatumia pesa zake ili kukupata, kukupa kila kitu alivyokuahidi kwamba unachotaka, ili akupate tu, na baada ya hapo ataondoka. Ila mwanaume anayejali utu wako ndio mwanaume sahihi kwako. Yaani mwanaume ambaye atajali wewe wakati unaumwa, akatoa muda wake kukupeleka hospitali na kujua hali yako, ndio mwanaume sahihi kwako. Ila sio mwanaume ambaye atatoa pesa yake wewe uende hospitali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni bora kumkubalia mwanaume ambaye hana chochote, ukiwa na imani kwamba atapata kile ambacho atakipata, mtagawana, mtatumia, maisha yataenda. Na ambacho kitu kingine, mwanaume mwenye pesa anaamini kwamba leo kesho atakuwa na wewe, atakutumia kwa pesa zake, na baadaye atapata mwingine atamtumia kwa pesa zake, mambo mengine ataenda. Usije ukampoteza mwanaume anayekupenda kwa sababu ya pesa.
Asante kipenzi kwa kuelewa, asante kwa ushauri wako mzuri, nashukuru sana. Nakupenda ushauri wangu.
Ah, poa.
Halo,
Hello.
mambo.
Fresh, sasa mbona hujatokea mwanangu, umeleta mambo ya kishamba?
Sasa mbona unanifokea?
Sio nakufokea, siku nyingine unapopata hata dharura unamwambia mtu. Kama ulikuwa hutaki tukutane si ungesema. Wewe unafikiri mimi nimeacha vitu vingapi kwa ajili yako alafu hujatokea?
Ilitakiwa uulize nimepatwa na nini.
Usiniletee mambo kama hayo bwana. Kwa hiyo nini sasa? Hebu acha ushamba basi, acha ushamba.
Halo, halo. Ya matatizo kweli, shida ya kwake afa mbavu. Mpigie na mwingine nimsikilize, naye anataka tuone ataniletea nini.
Halo?
Mambo.
Safi, habari yako Constancia? Mzima.
Sema. Uko poa.
Unajua umenipa wasiwasi, ulisema tukutane, nikafika eneo lile nikakusubiri sana hujatokea Constancia.
Samahani.
Unajua nilipiga simu ikakatwa, nikajaribu kupiga tena ikawa ipokelewi, baadaye ukaacha kupatikana. Unajua nilipata wasiwasi kiasi gani Costa?
Nisamehe kipenzi, nilipatwa na tatizo ndio maana
Kwa nini kuniambia Costa?
nikashindwa kutokea.
Ulipaswa kuniambia, huenda ningekuwa sehemu ya msaada kwenye tatizo lako. Tatizo ni nini?
Kutaka kusumbua.
No. Niambie Costa, vipi kuhusu jibu langu?
Jibu lako.
Ndio.
Naomba tukutane kesho kama inawezekana.
Mida gani?
Saa 10.
Costa, kwa wakati wote ambao utakuwa umekaa, naomba uendelee kujua kuwa kuna mwanaume anateseka kwa penzi lako Costa. Nakupenda sana. Kama nilivyokuambia juzi. Sijawahi kumuona mwanamke aliyeyavutia macho yangu na kunikaka katika moyo wangu kama wewe. Naomba endelea kutafakari kuhusiana na jibu langu Costa. Nakupenda sana Costa. Natamani wewe mwanamke wa maisha yangu.
Usijali, mimi nimekuelewa.
Yaani kuna wakati nashindwa kufanya chochote kwa sababu yako Costa, tafadhali. Nahitaji nafasi katika moyo wako.
Sawa.
Nategemea utafika kesho Costa.
Usijali.
Asante. Jioni njema.
Asante.
Okay.
Jioni njema.
Okay.
Haya.
Oh, Kos.
Abe.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Niko poa, umesubiri sana?
Nimekusubiri sana.
Nisamehe.
Mbona umechelewa sana?
Kulikuwa na mvua kubwa.
Kulikuwa mvua, naona. Nadhani sina haja ya kuzungumza maneno mengi. Nilikueleza kuhusu haja ya moyo wangu na kupenda Kosi.
Sijali. Nimekuja kwa ajili ya kukupa jibu.
Nasubiri jibu langu Kosi. Kosi.
Nakupenda. Nimekubali.
Oh, wow. Rudia tena.
Nimekubali.
Wow.
Asante.
Kosi, nakuahidi utakuwa miongoni mwa wanawake wenye furaha sana katika hii dunia.
Kweli?
I love you.
I love you too.
Nitafanya kila ninachoweza nihakikishe moyo wako unakuwa na furaha siku zote. Nakupenda sana Kosi.
Nakupenda pia, asante.
Na mara ya kwanza ulijitambulisha kama Kosi, nikajiongeza nikakuita Constancia kwa sababu ni jina la mama yangu mzazi.
Ah, asante.
Yes. I love you.
I love you too.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Costa. Kwanza samahani kwa kukusimamisha, lakini furahi sana kukutana naye hapa Costa.
Mambo.
Poa. Asante kwa kuanza kunisalimia mama.
Shida yako.
Sawa, najua kwamba una hasira sana kwa sababu siku zile nilikujibu maneno mabaya kwelikweli. Lakini mimi naomba uniwe radhi kwa sababu mimi ni mwanadamu, huwa nakosea pia.
Kwa wanadamu wote wakikosewa wanaanza tu kupayuka, wanatukana watu.
Costa, hebu nielewe basi. Mimi sihitaji kulikosa pendo lako.
Asante.
Asante namaanisha nini?
Unanipenda, nimekwambia asante. Unataka niseme nini? Au unataka nilie?
Naomba uwe wangu Costa.
Nigalegale hapo chini.
Sina maana hiyo Costa, lakini mimi sihitaji kukukosa au nataka nipige kelele ili madi ajue kila mtu mimi nakupenda Costa.
Ila unijazie watu.
Costa nampenda jamani! Costa!
Unataka unijazie watu au
Sasa nakwambia kiustaarabu unashindwa kunielewa. Mimi nakupenda na siko tayari kukukosa Costa.
ndio unipigie kelele?
Ndio, mimi ninachotaka unijibu unanipenda au vipi?
Unanisikitisha.
Mimi nakupenda Costa kweli tena, haki ya Mungu. Naomba nikubalie basi.
Haya, nitakupa jibu lako.
Ah, sawa, ili naamini basi naomba nikumbatie kidogo tu basi.
Ha? Waajabu wewe.
Costa. Kidogo. Naomba nikumbatie kidogo basi.
Sasa ndio ongea kwa sauti
Sawa, songei tena kwa sauti. Kidogo tu. Ndio maana ndio.
kidogo. Nataka tu tuone.
Poa basi.
Kweli na haraka.
Kwani mimi nanuka? Basi nitakupigia simu Costa, sawa?
Unijazie watu.
Sina maana hiyo, maana nazungumza na wewe kikawaida unashindwa kunielewa.
Ila
Ngoja nipige kelele. Costa nampenda! Costa! Unashindwa kunielewa sasa. Mimi nifanye nini?
Halo, nzuri za wewe. Nishutua. Maeneo gani? Haya, poa. Nakuja. Ah, mna shida. Ah, bye.
Karibu sana. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Nimefurahi sana uwepo wako sehemu hii. Karibu kae kipenzi changu. Baby, unajua uwepo wako umenifanya nijione mwanaume mwenye bahati kuliko wanaume wote duniani.
Kweli.
Yeah. Yaani nashindwa nizungumze maneno gani ambayo yatatosha kueleza furaha ambayo ipo katika moyo wangu.
Ongea chochote.
Nakupenda sana.
Asante.
Yaani uwepo wako kwenye maisha yangu umefanya nijione mwanaume mwenye bahati kubwa kuliko mwanaume yeyote aliyewahi kutokea katika hii dunia, na natamani ningekuonesha kitu ambacho haukuwahi kuoneshwa na yeyote katika hii dunia. Wewe ni mrembo sana Kosi.
Asante.
Kuna neno zuri ambalo moyo wangu unalo kwa ajili yako.
Neno gani?
Sikiliza.
Halo. Ah, sawa, nakuja sasa hivi. Poa.
Unataka kuniacha?
Amna, nimepata dharura.
No.
Nimepata simu ya dharura.
Kwa lazima niende.
Kosi. Hata dakika 5 hazijaisha kweli unaondoka unaniacha kweli?
Lazima niondoke. Nipate mijusi.
Sio sawa mpenzi wangu.
Sijali, siku nyingine nitakuja, tutakaa siku nzima. Bye. Salama. Bye. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Fresh, mbona umechelewa sana?
Kuna sehemu nilikuwepo, so nilipotoka kule nikaenda nyumbani kabadilisha nguo nikaja.
Sawa, nimefurahi sana kukuona muda huu.
Mimi pia nimefurahi.
Najua unajua vizuri sababu ya kukuita muda huu. Msimamo wangu uko pale pale. Kitu kikubwa ninachotaka ni jibu langu kutoka kwako.
Sawa.
Eh?
Nimekwambia nakujibu leo.
Ah.
Sijasema sawa ila kukubali. Ila nakujibu leo.
Leo.
Sasa hivi.
Lakini mimi ni sasa hivi.
Sawa.
Nipe jibu basi.
Ngoja. Nitakujibu baadaye.
Ha?
Nitakujibu baadaye.
Ah. Sawa, itabidi niwe na subira kidogo. Ukitoka hapo unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Nyumbani. Twende nikusindikize.
Shoga yangu. Yaani hapa nilipo sielewi, sielewi. Nipo hai hai hoi hoi. Niende left, niende right. Hata sielewi.
Uelewi nini rafiki yangu?
Kuhusu wale watu wawili hadi leo sijamalizana nao.
Bado mpaka leo?
Naweza nikazunguka nao mwaka mzima. Sielewi nimchague nani.
Kwani usisikize moyo wako nini unataka?
Nimemkubalia mmoja, huyo mwingine bado. Naye naona anakuja kwa kasi, hata sielewi.
Huyo mwingine achana naye, sawa?
Haya, je, nitafikiria.
Utafikiria?
Basi nitajaribu.
Na imani unaweza.
Uzuri wako kamata, ukinionaga waga nahisi unanita, na moyo wangu nakupa, nataka ujue.
Halo.
Halo, habari yako?
Nzuri. Mambo.
Niambie kipenzi changu Costa.
Safi, samahani. Naomba nikupigie baadaye.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Hello?
Mambo.
Poa, niambie.
Safi, mzima.
Ya, mimi mzima japo nimeumia sana.
Asante.
Niambie.
Hivi unakaa uliniambia unakaa karibu na?
Nakaa karibia na huu msikiti wa Kione huko.
Poa.
Vipi, Unataka kunijibu jibu langu?
Nataka nije.
Kweli sasa.
Kweli?
Asante, nimefurahi sana. Ukifika basi hapo msikiti wa Kione utanicheki.
Ah, poa.
Haya, bye.
Ah, baadaye.
Haya.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Asante, keti. Pole.
Asante.
Ah. Kama nilivyokuambia kuwa hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Najitahidi sana. Hadi unapika. Hongera.
Costa, kwani kupika ni kitu cha ajabu?
Alafu sio ajabu, sababu ukiangalia vyumba vingi vya wanaume, cha kwanza wanakuwa hawapo, yaani sio wasafi kama ulivyo. Na kupika wapiki, wengi wanakula vilivyopikwa na wake za watu.
Kweli. Asante kwa kunipa hiyo sifa ya upishi na nikutoe hofu. Endapo ukanikubalia kuingia katika mahusiano na mimi, basi nitajitahidi nikupikie vyakula vizuri kweli kweli. Maana najua kupika.
Kwa sababu mwenyewe napenda kula.
Kweli.
Napenda sana kula.
Costa, unajua ulivyonipigia simu na kuniambia tukutane ili mradi unijibu, nilijisikia faraja sana moyoni mwangu. Yeah, kweli. Na hata hapa shauku yangu kubwa ni kupata jibu zuri kutoka kwako. Unajua nakupenda.
Siwezi ongea.
Yeah, Costa, usinifanyie hivyo. Hebu nihurumie basi. Costa. Nielewe.
Bibi, nimechoka.
Mimi natamani tuendelee na naambia umechoka.
Kiukweli nimeenjoy.
Kweli.
Isingekuwa nyumbani. Kweli. Siku nzima tungekesha tunafanya hivi hivi.
Unajua kipindi tunafanya sauti yako ulivyokuwa unaitoa, ukawa unazidi kunidatisha na kuniongezea hamu zaidi.
Kweli.
Kwa nini nimechelewa kukujua? Kwa nini nimechelewa kukujua?
Na mimi najiuliza kwa nini nimechelewa kukukubalia.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Asante, nimeenjoy sana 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 sana.
Hata na mimi nahitaji tuendelee. Kidogo tu.
Amna bana.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Nani?
Mimi Angel.
Nani? Oh. Karibu.
Asante. Mambo nzima za kwako?
Poa, mzima? Nzuri, karibu.
Asante za hapa.
Vizuri.
Nimekumiss bila kukuona.
Nakumisi pia. Umewahi. Na bonge la ubuyu alibaki kidogo nikupigie.
Niambie. Ubuyu gani tena huo?
Nishafanya maamuzi.
Maamuzi gani?
Nimemchagua Franco.
Ah.
Yule mwingine nimeachana naye.
Hongera.
Haya.
Nimefurahi rafiki yangu.
Asante, na wewe kilichokuleta?
Nimekuja nahitaji kusuka rafiki yangu.
Siku nyingine unakuja na taarifa. Hapa nilipo hapa nilikuwa nataka nikupigie nikupe ubuyu nitembee zangu. Kaa hapo chini.
Sawa.
Mambo. Umependeza?
Asante. Na uzuri unachangia.
Kweli naona.
Niambie.
Safi. Nilikuwa naomba namba zako za simu kama hautojali.
Kwangu.
Yeah.
Ya nini?
Ah. Kuna issue tu nilikuwa nahitaji baadaye tuzungumze. Ila kiufupi nimetokea kukuelewa. Ila tutaongea zaidi.
Okay, hamna shida.
Kusevu nani?
Naitwa Sweet.
Swiri.
Yes, Sweet.
Jina lako ni zuri sana.
Kama mimi mwenyewe.
Naona. Unakaa wapi?
Ni hapa hapa tu.
Okay. Poa, baadaye basi nitakupigia.
Okay, poa.
Yeah.
Halo? Safi Kosi, mambo vipi? Safi, mambo yanaendaje? Samani Kosi, unaweza ukakubali tukakutana sehemu ambayo tulikutana siku ile? Nahitaji kuonana na wewe leo. Kuna jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe. Kama hutojali, naomba nikutane na wewe katika sehemu ile ambayo tulikutana siku iliyopita. Okay, basi nakuomba ujitahidi usiniangushe Kosi. Okay. Kosi, mambo?
Poa vipi?
Safi, mzima.
Niko poa.
Nimekumisi.
Usinishike bana.
Hautaki nikukumbatie Kosi?
Yaani uone aibu mbele ya watu wote hawa, nikumbatie.
Kosi, watu wanakuwaje kikwazo kwenye upendo wetu Kosi? Kumbuka wewe ni mpenzi wangu. Nina haki ya kukukumbatia Kosi.
Umenitia nini?
Nimekusubiri sana Kosi, umechelewa sana kuja, lakini wakati mwingine napiga simu haupokei. Kuna muda unakata simu. Tatizo nini Kosi mpenzi wangu?
Sipokei simu kwa sababu sitaki usumbufu, ndio maana muda mwingine nazima.
Baby, pamoja na kuwa una mambo mengi ya kufanya Kosi, uko busy, lakini kumbuka sisi ni wapenzi, tunahitaji muda wa kuwa pamoja.
Kingine?
Hupaswi kunifanyia hivi ambavyo unanifanyia Kosi.
Kwa hiyo niache kufanya kazi nyingine niwe busy na simu. Mpenzi wangu anapiga simu.
Kosi, inawezekana labda katika ambayo nimeyafanya, labda kuna kitu nimekukosea Kosi. Kama ni hivyo, naomba unisamehe.
Hapo hapo hapo. Bora hata umelijua.
Kitu gani tena baby nilichokosea?
Usumbufu wa simu.
Kosi, tafadhali, kama tatizo ni simu, unaweza kupunguza.
Na before nilikwambia kabisa sitaki usumbufu. Niko busy, niache.
Kosi. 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 Unawezaje kuniacha wakati nakupenda kiasi hiki Kosi?
Nishakwambia siwezi kuishi bila wewe. Na kama tatizo ni kukupigia simu mara kwa mara, nitapunguza Kosi, sitakusumbua, nitafanya chochote ambacho unakitaka Kosi. Kosi, usiniache tafadhali Kosi.
Hello?
Hey, mambo vipi sweetie?
Safi.
Uko poa?
No, niko poa. Naongea na nani?
Usiniambie kwamba mara hii umeshanisahau. Franco Mazua hapa.
Namba yako ngeni.
Franco Mazua hapa.
Ah, okay. Okay. Niambie.
Na nakumbuka tuliongea nikakwambia kwamba nitakucheki baadaye ili tuzungumze zaidi.
Yeah, nakumbuka, niambie.
Kiukweli mimi nimetokea kukupenda sweetie.
Hivyo tu.
Hey, nilikuwa nahitaji tuwe pamoja kama hutojali.
Maokoto yako.
Kwani tatizo ni maokoto?
Hela baba. Shida ni pesa.
Sawa, kama tatizo ni maokoto basi njoo nyumbani kwangu, nafikiri hakuna kitakachoharibika. Na ikiwezekana njoo muda si mrefu.
Ni wapi?
Eh?
Ni wapi nielekeze?
Nafikiri msikiti wa Kiondo unapajua hapa.
Yeah, napajua.
Unapajua eh?
Yeah.
Ukifika basi hapa hapa utanicheki. Ukifika tu msikitini nipigie simu, nitakufuata.
Sawa, ila una uhakika maokoto yapo?
Usijali sweetie, kuhusu hilo usijali. Nishakuelewa unachokimaanisha. Wewe njoo tu.
Ah, basi sawa, limeisha.
Sawa.
Okay, poa.
Na baadaye.
Okay.
Surprise!
Karibu. Kosi, nini kimekupata? Alafu unaonekana unanuka pombe Kosi. Sijakuzoea hivi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kosi, shida nini tafadhali?
Fuck me, please. Fuck me.
No, Kosi.
Fuck me.
Kwa nini unakuja nyumbani muda huu bila kunipigia simu?
Fuck me. Fuck, please.
Kosi, hebu niambie ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Bana. No, I said fuck me. Fuck me, please.
Kosi, hupaswi kuwa hivyo. Okay.
Fuck.
Pumzika, pumzika.
No.
Nimekuelewa, pumzika. Okay, come on.
Fuck, I need you to fuck me.
Pumzika, ndio, pumzika.
Bana, yule.
No, pumzika.
Nimekataa.
Kosi, ni kwa nini umekuwa namna hiyo? Unakuja kwangu bila kunipigia simu. Unajua kabisa mimi na wewe hatupo sawa. Tena unakuja ukiwa umelewa Kosi. Hivi unadhani ni sawa?
Naomba nisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya mimi.
Kosi, yaani unaniumiza, ukitaka unafurahi, ukitaka unanifanyia unavyotaka. Then unataka nikusamehe Kosi, uliniacha bila sababu ya msingi.
Nakupenda.
Tangu siku ya kwanza nilipokueleza nakupenda, nilimaanisha hilo kutoka ndani kabisa ya moyo wangu. Na hakuna siku ambayo jua limechomoza na kuzama nisiache kukukumbuka Kosi. Tatizo unaonifanyia yananiumiza Kosi. Unaniumiza sana Kosi.
Ndio maana nakuomba msamaha, sitarudia tena. Nakuahidi.
Kosi, unaniahidi nini kama nikikusamehe nikarudisha moyo kwako tena?
Yaani sitafanya ujinga wowote wa kuumiza.
Nimekusamehe. Yeah.
Kweli.
Yeah. Yes. Lakini Kosi, tafadhali naomba usiendelee kuniumiza Kosi.
Usiamini.
Kosi. Nakupenda Kosi.
Nakupenda pia.
Wakati mwingine hakikisha unanipa furaha kila siku Kosi. Nahitaji sana uwepo wako kwenye maisha yangu.
Kweli.
I love you so much Kosi.
Nakupenda sana.
Uwe mwanamke wangu milele. Usiniumize tena.